Smile, goose pimple for your cheek.
Kwa jina naitwa Alphonse Alexander Bigirwa, ni mwenyeji wa Bukoba, Tanzania, lakini nilizaliwa Dar es Salaam, Tanzania. Tupo hapa leo kufanya documentary yetu mimi na mpenzi wangu
Susan Kitula,
siku chache zijazo. Kwa sasa naishi Marekani. Niko kule kwa muda mrefu, najishughulisha na mambo yangu ya biashara. Kwa hiyo tumeamua mimi na mwenzangu tuje nyumbani tu bariki ndoa yetu na maisha yaendelee.
nimezaliwa Igoma, Mwanza, Tanzania. Nimesomea Igoma Primary School, nimesomea Mwanza Secondary School. Baadaye kwa neema ya Mungu nikawa nimeondoka nchini, nimeenda Marekani na huko ndiko ninakoishi. Kwa sasa niko hapa Tanzania kwa ajili ya harusi yetu na mwenzangu ambaye Mungu amenibariki kuwa naye, na tuko hapa tunafanya documentary siku chache kabla ya harusi yetu. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. Asanteni.
Kiufupi nitaelezea kwa jinsi gani ambavyo mimi na mwenzangu tulikutana na mpaka hii leo tuko hapa. Nakumbuka mwaka 2001 Chicago, kulikuwa na huyu dada wetu katika community, alikuwa na birthday ya mwanawe wa kiume. Sasa kwa kawaida yetu kule nchi za watu huwa mtu akitokea na sherehe yoyote tunapigiana simu, watu tunakusanyika kwa kuburudika kwa chakula na muziki na kadhalika. Basi nikawa nimeitikia wito, nimefika pale nimekaa na observe hapa na pale, ndo nikamuona huyu binti K. Yeah, so alikuwa tu busy ana serve chakula kwa watu wengine. Nika step up, nikaenda nikamchukulia plate ya chakula nikampa, nikakumwomba akae chini ale kama wengineo. Basi nikafanya hivyo na mimi nikachukua plate yangu nikakaa pembeni yake. Basi baada ya party kila mtu akawa ameenda njia yake. Ikapita miaka 10, ikapita miaka 10, 10 plus. Ni kuna kitu kikaa kinanisukuma ndani yangu kwamba ni kuna binti fulani ulimuona siku fulani mahali fulani, na mtajaribu kumtafuta na ukimpata nafikiri huyo ndio mwenzi wako. Basi nikafanya hivi, nikafanya jitihada za ku reach out kwa niliokuwa na wafahamu. Bahati nzuri nikapata namba yake, nika reach out, tukaongea kwa ufupi na nikamweleza openly kwamba nilichokuwa nahitaji, kwamba sihitaji girlfriend, nahitaji mke. Na nikampa muda kufikiria, and muda ukapita kidogo, basi tukaendelea kuwasiliana here and there, tukafanya date moja mbili tatu, kufahamiana zaidi. Basi nikaridhika moyo wangu na nikasikiliza ile sauti iliyoko ndani yangu, nikatoa proposal kwake, na bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu akasema ndio, na nikafanya arrangement zote zinazotakiwa kiutamaduni wa sisi wa Tanzania. Hapa nyumbani wazee wangu wakaenda kwa wazee wake kutoa mahari. Basi leo ndo siku imefika, kwa hiyo ndo tumeamua kuja kukamilisha hilo zoezi kwa neema yake Mwenyezi Mungu.
Okay. Kama nilivyosema tena muda mfupi uliopita kwamba jina langu naitwa Susan Kitula, mwenyeji wa Mwanza, Igoma. Katika kufollow up tu na jinsi gani tulikutana na mwenzangu, na yeye ameelezea kwamba tulikutana kwenye birthday party huko Chicago. Ilikuwa ni birthday ya mtoto wa mwanajumuiya mwenzetu Mtanzania. Ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 8 birthday ya huyo kijana, na mimi birthday yangu ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 8. So yule mama akaamua kwamba birthday zote mbili ziwe siku moja, ambayo ndio ikawa tarehe 12 mwezi wa 8, na ndio siku ambayo nilikutana na mwenzangu kwa mara ya kwanza huko Chicago. Kama alivyosema, mimi nilikuwa tu niko busy napakulia watu vyakula, kuhakikisha kwamba kila aliyekuja kwenye birthday anapata msosi vizuri, anaondoka pale ameshiba na aende nyumbani kwake akimshukuru Mungu. Mimi niko busy kupakua vyakula, kumbe kijana wa mzee Bigirwa hapa, yeye yuko busy anaangalia binti wa mzee Kitula. Baadaye akaleta chakula, akaleta pleti ya chakula na akaniuliza, naomba ukae chini ule kwa sababu nimekuobserve muda mrefu, wewe unapakulia wenzako tu, basi na mimi nimekupakulia chakula, kaa chini ule. Na nikakaa chini, naye akachukua chakula chake, tukakaa chini tukala. Birthday party ikaisha. Yeye akaenda nyumbani kwake na mimi nikaenda kwangu. Hakukuwa na mawasiliano mengine tena baada ya hapo. Na nakumbuka tulikutana sehemu nyingine tena, nafikiri ilikuwa ni kusherekea uhuru, siku ya uhuru Tanzania. Na siku hiyo iliisha, tukaachana vile. Hakuwahi kuchukua mawasiliano yangu, sikuwahi kuchukua mawasiliano yake. Lakini mwisho wa siku kila kitu huwa kinatokea kwa mpango wa Mungu. Baada ya miaka 10, nafikiri ni zaidi ya miaka 10, katika maisha ya binti inafikia muda ni kwamba umepitia mawili matatu, na inafikia muda ni kwamba unachoka, unaamua sasa Mungu akupatie mwenzi wako, usettle down. Na nina share hii tu kama ushuhuda wa kuwatia moyo mabinti wengine huko. Siku nilipiga magoti tu nikamwomba Mungu kwamba Baba, huko mwenza wangu waliko naomba umlete, kwa sababu kama mimi nimetengenezwa kutoka kwenye ubavu wa mtu, sasa huyo binadamu huko aliko naomba umlete. Na maombi hayo yalikuwa ni mafupi, lakini yalikuwa na timeline. Ni ile kwamba kufikia kesho asubuhi kabla jua halijapambazuka, naomba nijue ukurasa huu unaishia wapi. Mungu naye alivyo mwaminifu, jua halikupambazuka siku hiyo kabla ya kuwa nimepokea simu kutoka kwa mwenzangu, na yeye kama alivyoshare kwamba kulikuwa na kitu ndani yake kinamsukuma kumtafuta binti yule ambaye siku moja alimpa pleti ya chakula. Na akanipigia simu, tukaongea mawili matatu, tukaulizana, wewe nia yako ni nini? Naye akajibu kwamba nia yake ni kwamba yeye anataka mke, hataki girlfriend. Sasa ukiunganisha na maombi yangu ambayo niliomba siku hiyo kwamba Mungu, naomba umlete mume wangu kule aliko, ikawa kama ni Mungu amejibu maombi kwa muda mfupi. Tukaongea, tukapanga, tukaelewana na tukakubaliana kwamba yeye ndiye kwangu na mimi ndiye kwake. Baada ya miezi michache akapanga ratiba kama alivyopanga, wazazi wakakutana, akanivisha pete ya uchumba, maisha yakaendelea, na mpaka sasa tuko hapa siku hii ya leo, siku chache kabla ya harusi yetu, na tumeamua turudi nyumbani tusherekee na ndugu zetu, maana kule tuliko ni mbali na hapa ndugu zetu wengi wako huku Tanzania. Alphonse naweza nikamwelezea kwamba ni mtu mmoja ambaye anajali. Ya, hiyo ni sifa yake kubwa.
Na ndio hiyo ambayo ilinipelekea na mimi kuwa rahisi kumkubali kwamba mtu huyu anajali. Kwanza tu kile kitendo cha mimi niko busy naandalia wengine chakula, kumbe yeye ameona kwamba mimi sijala, hiyo inaonyesha wazi kwamba ni mtu ambaye anajali. Na ni sifa nyingi ambazo naweza nikaelezea, na nikianza sidhani kama naweza nikazimaliza. So mwisho wa siku ninamshukuru Mungu kwako baba.
Amen. Amen. Binafsi najiona kwamba ni mwanaume mwenye bahati kubwa, kwanza kujuana naye, na pili kuwa kama rafiki, na mpaka hivi sasa kwenda kuwa mke wangu. Ni mwanamke ambaye kwanza anamwogopa Mungu, ni mwanamke ambaye anajali kwa wale watu wote wanaomzunguka. Kama alivyoelezea, mimi najali sana, na nikijali najali kwa upendo. Sasa nilivyoona na hiyo naye anayo ndani yake, nikaona ni sababu pia mojawapo ambayo ya kunifanya mimi na yeye tuwe pamoja. Kingine ni mwanamke ambaye achukulii vitu personal, ana understand na anamkubali kila mtu kwa jinsi alivyo, na hata kama kuna kitu ambacho kinamkera akulazimishi kwamba usikifanye, bali anaendelea kusisitiza kwamba kile kitu hakipendi. Sasa hilo nalo ni pia lilikuwa ni moja ya kitu ambacho kilinivutia, kwa sababu naamini hakuna binadamu ambaye amekamilika, lakini pale kwenye uvumilivu na kuonyesha kujali kwa mtu kuna kufanya wewe unayeambiwa kwamba kuna kitu fulani fulani hakipendi, inakufanya ukiache au ukipunguze. Ni vingi sana ambavyo naweza nikavielezea kuhusu yeye, lakini hivyo tu ni kwa ufupi, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta yeye katika maisha yangu, na siku chache zijazo atakuwa mke wangu. Asanteni.
Kwa muda ambao nimekuwa na mwenzangu, vitu ambavyo anapendelea sana, kitu cha kwanza ninaweza nikasema mziki. Mziki, mziki ni mziki kwa huyu bwana harusi mtarajiwa. Na kitu kingine anachopenda sana ni kuhakikisha watu wengine wako okay. Yaani anaweza akashinda juani siku nzima, anachoma kwa mfano nyama ili wanajumuiya huko tunakotoka wakae tu wale wa enjoy. So ni mtu wa kujali. Na chakula nachopendelea, napendelea ugali. Ugali na samaki. Yaani anaweza akala ugali na samaki kachumbari kila siku. Dislike ya mwenzangu, hapendi madharau. Usilete dharau kwa kweli, hapendi hiyo kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaheshimu kila mtu. Sasa haoni sababu kwamba kwa nini yeye akupe heshima halafu wewe ulete dharau ambazo hazina mbele wala nyuma. So ukitaka kuwa okay na huyu kijana wa Bigirwa, heshima anayokupa muheshimu back. That's it. Otherwise, well, niishie hapo.
Kwa vitu ambavyo bi harusi mtarajiwa Susan Kitula anavyovipenda, Ni naweza nikasema pia ni mtu ambaye anapenda kujali wengine. Anaweza kupenda kujali wengine to the point kwamba akajisahau yeye mwenyewe. Kitu kingine anachopenda kuenjoy kutazama movies. Any kind of series inayoendelea kwenye real life. Kingine ambacho anakipenda, anapenda kupika. Anapenda kupika chakula cha nyumbani, na since kwamba mimi napenda ugali, actually na samaki, na yeye anatoka katika ziwa Victoria ambako kuna hawa sato, na kule tunakoishi wapo wengi tu. Kwa hiyo mi naweza nikala ugali kila siku, yani every day. As long kwamba kuna mboga ambayo imepikwa inaeleweka. Yeah. So we kinda, sisi wote yani tuna kama vitu vinafanana. Muziki wise mwenzangu anapenda sana gospel music, anapenda reggae music pia. So amenikuta na mimi hapa ni kwenye mziki niko full. So tuna share vitu hivyo pamoja.
Mume wangu mtarajiwa, ahadi yangu kwako ni kwamba nitaendelea kukupenda, upendo ule ambao nilikupenda siku ile ambayo umeshow up na ukiwa na kusudi la kuwa na mimi. Upendo huo upo, utaendelea kuwepo na utazidi kuwepo. So maombi yangu, Mungu aendelee kutupa uzima na afya njema ili tuone mema mengi huko mbeleni.
Susan Samuel Kitula, tuko hapa leo, siku chache zijazo itakuwa rasmi mke wangu. Ahadi yangu kwako ni ile ile ambayo nakuambiaga kila siku, na kuenzi kama mpenzi wangu, kama rafiki yangu, kama best friend wangu, na siku chache zijazo utakuwa mke wangu. So nakuahidi kukupenda, kuendelea kukupenda mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotutenganisha.